Karibuni tena katika channel pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mafunzo yetu kuhusiana na masuala ya cryptocurrency, mambo ya airdrop, mambo ya exchange na mambo mbalimbali yanayohusiana na tasnia hii ya cryptocurrency. Sasa katika somo letu la leo tutaenda kujifunza jinsi ya kuitumia Gate Exchange sehemu ya kwanza. Hii ni exchange nzuri sana kama vile jinsi ilivyo exchange nyingine, lakini uzuri wake unatofautiana kwa sababu kila exchange ina uzuri wake na ina ukipekee wake. Yaani Binance ina uzuri wake, umeona, Bybit ina uzuri wake na Gate.io ina uzuri wake. Sasa nimekuja kuona kwamba Gate.io ni exchange nzuri sana ambayo ina idadi nyingi ya coin au token ambazo zinakuwa listed kila siku na pia zinazofanya vizuri. Sio kuwa listed tu bali na kufanya vizuri, na pia ni platform nzuri au ni exchange nzuri kwa ajili ya kufanya trading mbalimbali, iwe spot trading. Kwa spot trading ndo the best, kwa sababu kuna token nyingi sana ambazo unaweza ukazitrade katika spot market na ambazo pia zinafanya vizuri kila siku, zinapanda na kushuka, hazichukui muda mrefu. Kwa hiyo ni kiasi cha wewe tu kuweza kuzichagua pembeni hizo token zinazofanya vizuri na kuweza kuziangalia performance yake, basi zinapokuwa zinashuka unazinunua. Kwa hiyo ni exchange nzuri sana, na ndio maana nimeona ngoja ni share hapa kwenye hii channel yangu ili watu waweze kufahamu uzuri wa hii exchange na pia waweze kuitumia hii exchange, na pia vile vile kama unataka kujisajili kwenye hii exchange ili na wewe uwe mmoja wa watu ambao wanaitumia hii exchange katika kufanya trading mbalimbali, kununua crypto kwa ajili ya kuhold, basi link iko chini ya video description. Utabofya hiyo title ya hiyo video kwa ukishabofya kuna neno utaliona more hapo, basi ukishabofya hiyo more itakupeleka kwenye video description ambao utaweza kuona linki sasa ya kuweza kujisajili kwenye hii exchange ili na wewe unaitumia. Na kwa nini mtu unatakiwa uwe na exchange zaidi ya moja? Kwa sababu kila exchange ina uzuri wake na ina utofauti wake. Binance ni exchange nzuri sana, lakini ni tofauti na Gate.io. Bybit ni exchange nzuri sana, lakini ni tofauti na exchange ya Gate.io. Utofauti wake ni kwamba nini? Gate.io ina token nyingi sana kuliko hizo exchange zote. Na pia vile vile ni kwamba kwenye Binance kuna baadhi ya token hazipo, na kwenye Bybit kuna baadhi ya token hazipo, lakini zipo kwenye Gate.io. Zile token zote zilizopo kwenye exchange ya Binance, umeona, na token zote zilizopo kwenye exchange ya Bybit, nyingi zao, nyingi nyingi kati ya hizo token zipo kwenye Gate.io, ingawa Gate.io inaweza ikawa na kiasi kidogo cha token ambazo hazipo kwenye hizo exchange nilizozitaja. Kwa hiyo ni exchange nzuri ambayo ina vitu vingi. Ukiwa nayo hii unaweza ukasema kwamba una exchange ambayo imejitosheleza kwa sababu kuna vitu vingi sana humu ndani ambavyo tutaenda kuvisoma. Sasa kitu cha kwanza hapa nachotaka kufundisha, kama hapa ukishakuwa umeingia kwenye hii homepage ya Gate.io, hapa chini utakuja kuonana na button hizi. Zipo button kama tano, zipo button tano. Button ya kwanza ni hii hapa ambayo unaiona imeandikwa home. Alafu ya pili ni hii hapa ambayo imeandikwa earning. Ya tatu ni hii hapa trade. Ya nne ni hii hapa moment, na ya tano ni hii hapa asset, ambayo hii asset tunasema ni wallet. Ni button kwa ajili ya wallet. Wallet zako zote kama zilivyo kwenye exchange nyingine. Sasa mbona hakuna market? Market zipo nyingine button kwa hapa juu unakuja kuziona. Kuna hii button ya juu hapa, hii kama star, kama nyota, hii ni kwa ajili ya zile token ambazo ni favorite umezichagua, basi zinakuwa hapo, zinakuwa hapo zile favorite token zako, na hapo zitakuwa zote, yani favorite token zako zote ulizozichagua, aidha kama ni token za kufanyia spot trading au future trading, kama umezichagua ziwe favorite, basi utaziona hapo kwenye hiyo star na hapo kwenye neno all. Na hapa asset, hii maana yake ni zile token ambazo umezihold, umezinunua kwenye spot market, unazihold kwenye wallet zako, ndio utazikuta hapo kwenye asset. Hii spot maana yake unataka kupata sasa kuingia kwenye spot market kupata zile token kwa ajili ya kuzitrade kwenye spot market, ndio utabofya hapo neno spot. Na hii future ni kwa ajili ya kuangalia token za kwenye kutrade kwenye future market. Hii gainers, hizi ni zile token ambazo zinafanya vizuri, imefanya vizuri na nyingine zimekuwa listed, hazina muda mrefu zimekuwa listed na zinafanya vizuri, na zingine zile ambazo zilizoshuka sasa zimeingia kwenye gainers zina perform vizuri, zile maana zimepanda thamani kwa muda wa masaa 24 yaliyopita au katika masaa 24 tuliyokuwa nayo. Alafu hapa chini unaona kuna spot, kuna margin, kuna asset. Maanake hiki ni kipengele cha kinachohusiana na all. Ukibofya, yani kinachohusiana na hiyo star, kwamba katika hizi star, katika hizi favorite token zako unaweza ukachagua favorite token. Hapa zitakuwa ni zote katika masoko yote, unaweza, ndio maana unaona neno all ni favorite, lakini katika all. Alafu pia vile vile ukija hapa kuna hii spot, maanake unaweza ukachagua favorite ambazo zipo kwenye spot tu peke yake, au kama unafanya margin trading ukaangalia favorite ambazo zipo kwenye margin ambazo unazifanyia margin trading peke yake. Na hapa pia unaweza ukaangalia token ambazo favorite token zako unazozifanyia future trading peke yake. Sasa na hizi unazoziona hapo mbele juu hapo kama kwenye kibox, hizi ni zile favorite token zangu ambazo nimezifanyia grouping, maanake nimezigroup sehemu moja. Hizi hapa nimezigroup. Kwa hiyo zile favorite token zangu nimezigroup, nimeziweka katika group moja ambayo hapa sasa inakuwa inanifanyia pesa ya mimi kuweza kuziona, umeona zinazofanya vizuri, zinazoshuka. Na ukitaka kuweka hiyo basi utakuja hapa kwenye hii hapa setting ya nini ya kipenseli, hiyo kipenseli hicho ukikibofya hiki utaweza kufanya setting ya hizo token. Utazipanga zile unazotaka zikae juu, zitakaa juu. Umeona? Kwa mfano labda kama hapa nikibofya hiyo alama ya kipenseli utaona inatokea namna hii. Sasa kwa mfano labda nataka nini? Labda nataka Martha akae juu, kwa hiyo naipiga namna hii inakaa juu. Umeona? Hizi ni zile zote ambazo nimezichagua edit favorites. Unaona hizi ni favorite token zangu. Kwa hiyo ukitaka labda token fulani, kwa mfano Befe labda akae juu, unapiga hivyo. Kwa hiyo Befe atatokea juu ya Martha. Umeona? Ukishamaliza una select all, alafu una add to group, unazi add to group. Kwa hiyo kwenye group lako pale itakuwa zimetokea namna hiyo. Umeona? Zitakuwa zimetokea namna hiyo na utaweza kuziona. Na ukitaka kuadd nyingine utapiga hapa add. Kwa hiyo utaweza kuadd token nyingine ambazo za kuziweza kuziweka kwenye favorite. Umeona? Add to favorite, maana utakuja kwenye spot uchague token ile ya kwenye favorite hapa zika. Umeona? Zafunguka muda si mrefu, unaona zinaanza kufunguka token ambazo zipo kwenye spot. Sasa unataka kuziadd kwenye favorite kama hizo zote hizo. Na njia nyepesi ya kuadd token kwenye favorite, unabofya tu kwenye alama ya kinyota hapa pembeni. Unaona kwa upande wa kushoto kuna token alafu kuna kinyota. Kwa hiyo ukitaka kuadd kwa njia nyepesi kabisa unabofya tu iko kinyota, basi zinatokea pale. Nadhani hapo tumeelewana. Sasa kitu kingine ambacho nataka nielezee hapa Baada ya kuona hizo function, sasa hii ndio nimeipanga, birthday imekuwa juu, mother imekuja hapo, kwa hiyo zimetokea vizuri. Kwa hiyo nikipiga hapa kwa mfano, nikipiga hizi spot, nataka zile favorite token zangu ambazo ni za spot tu peke yake, basi utaziona hapo zinatokea namna hizo. Za margin sina margin, za future sina future. Mbona ngawa zipo, sijachagua favorite token kwa ajili ya future. Hizi zipo ni zile by default ambazo wao wenyewe wanakupa. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nimechagua za spot kwa sababu wanafanya sana spot trading. Umeona eh? Ingawa najua kufanya future, lakini sipendelei sana kufanya future kwa sababu future ni very risky, alafu inahitaji muda mwingi uwepo sokoni. Sasa spot haihitaji, spot unafanya spot trading unafanya bila stress, bila kuwa muda mwingi sokoni, kwa sababu spot ni kama kuhold, unanunua token ikiwa imeshuka, ikipanda unaiuza. Kwa hiyo ndio iko namna hiyo. Sasa ukitaka na hapa sehemu ya earning hapa, ukipiga hapa kwenye earning, but hapa ndo home, na ukitaka labda market sasa, ukitaka market fulani labda kuzipata token za kwenye market fulani, kwa mfano nataka token za kwenye spot, napiga tu ile spot hapa juu na zitafunguka hapa. Maana hapo zitakuletea token ambazo unaweza ukazifanyia spot trading. Na uzuri wake kwenye hii exchange, hizi token wameziweka katika category. Umeona eh? Yani hizi token za kwenye spot zipo katika category, yani hizi cryptocurrency ambazo zimekuwa listed humu zipo katika category au blockchain mbalimbali. Kwa mfano hapa ni all, maanake hapa zinajumuika hizi za category za aina zote, maanake kuna zile mpya, zile zilizopo kwa BRC20, artificial intelligence, zote ziko hapa. Lakini sasa ukitaka kuziangalia tu mpya peke yake, unachofanya unapiga tu ile new. Ukipiga tu new utaona zile mpya ambazo zipo zinazofanya vizuri na ambazo zimeshuka. Kama hapo unavyoona hizi zote ni mpya hizi, umeona kuna nyingine zimeshuka kweli kweli na kuna nyingine zinafanya vizuri. Umeona kama huyo zero ameshuka kweli kweli. Na kuna hii GeoDNet, hii hapa imebaki siku 3 na masaa 7 ili iweze kuwa listed. Umeona eh? Na sasa hivi ipo katika hali ya kuifanyia airdrop, unaweza ukaifanyia farming hapa kwenye sehemu hii walioandika earning. Hii ni sehemu ambayo unaweza kufanya farming ya hiyo token kabla haijakuwa listed. Kabla haijakuwa listed, ikishakuwa listed basi token zako unaweza kuzipata. Na kabla kwenye kufanya farming yao, ukipiga hiyo earning utaweza kuona inafunguka. Kwa hiyo hapo kuna earning, kuna zile ambazo zipo, kuna simple earning, kuna get wealth, kuna duo, kuna structured procedure, vitu vingi vipo. Kwa hiyo wewe utapiga hapa kama unataka kufanya airdrop kwenye hii, utapiga hii startup. Ukipiga startup utaona imefunguka, na kama hivyo umeona hapo hiyo hapo GeoDNet ipo katika category ya nini ya kuifanyia airdrop, na hapa ndo maelezo yake. Umeona, ukitaka kupata hiyo geodrop inabidi ustake GT zako. Umeona, ukitaka kujiunga kwenye hiyo inabidi uhold GT au ustake GT kwenye spot wallet yako, basi ndo utaweza kuqualify kwenye kuipata hiyo. Na pia ukiipiga hii yenyewe watakupa maelezo. Kwa hiyo huku kuna project nyingi ambazo zinaendelea. Kwa mfano kama hii umeona wamekuandikia airdrop, umeona hapo unatakiwa ustake USDT, umeona hapa kuna hii ni airdrop Tala, umeona. Kwa hiyo hapa kuna project nyingi unatakiwa ustake USDT, umeona na kadhalika. Ukitaka mambo ya simple earning ile kama ya kwenye Binance au exchange nyingine kwamba kustake token zako, basi zipo hapa zote, umeona. Ukitaka mambo ya loan unakuja hapo. Kwa hiyo nadhani zinaonekana hapa vizuri kabisa, unaziona. Sasa ukitaka trade, kufanya trading, unapiga hapa kwenye hii trade iliyoandikwa ya katikati. Ehe, umeona kama hapo inakupa trading ambayo unaweza Ukafanya trading hapo ukabuy au ukasell. Hii ni spot trading. Sasa ukitaka kufanya labda future trading au ukitaka kufanya margin trading unafanya vipi? Unabonyeza hapa hapa, unabonyeza tena. Ukibonyeza tena utaona inafunguka namna hiyo. Hii inakuwa ni button hiyo ambaye ni button yenye function nyingi. Umeona hapa kuna spot. Kwa hiyo hapa kwenye hii button unaweza ukapata spot trading, unaweza ukapata copy trading, unaweza ukapata trading ya kama unataka kutrade kwa kutumia boti au maroboti ambayo yako humu. Pia option ya kuconvert pia huku ipo, kuconvert token moja kwenda token nyingine. Pia hapa kuna margin trading na hapa kuna future trading. Kwa nadhani hapo unaona jinsi walivyofanya. Kwa hiyo trading zote zinapatikana kwenye hii button ya katikati iliyoandikwa trade. Kwa mfano kama hapo mimi hii inaonyesha spot trading, umeona spot trading nadhani inafahamika, uwanja wake ni vile vile, au hapa ni buyers, au hapa ni sellers, au hapa ni buyers. Umeona hii hapa ni button ya kubuy, hii ni button ya kusell. Ukitaka kubuy sasa, kama unataka kuibuy hii token na unazo USDT, basi unaweza ukabofya hapo buy Mother, umeona, na unaweza ukabuy kwenye limit au kwenye market, utabofya hapo kubadilisha. Umeona, ukibuy kwenye limit maanake hapo unajiwekea bei yako, na ukibuy kwenye market maanake unabuy kwenye price hiyo hapo ambayo unaiona. Pia vile vile hata kusell unaweza ukasell. Sasa wakati mwingine unataka, wakati una trade unataka uone chart. Sasa kuna chart za aina mbili ambazo unaweza, kuna ile main chart kwa ajili ya kufanya analysis kubwa ambayo inapatikana maeneo haya hapa hapa juu. Ukija hapa kwenye hizi candlestick utaweza kupata chart ambayo ya kuweza kufanya analysis na kuna indicator. Lakini kwenye hii hapa unapata ile chart ambayo inakaa kwa juu hapo ambayo unakuwa unaiona. Kwa mfano nikibofya iko utakiona kinatokea kijichati hapo juu namna hii. Umeona eh? Kwa hiyo hapo inatokea chati ndogo kama hivi, unaweza kuona hapo trend ya soko inavyofanyika na jinsi kama token inapanda au inashuka. Umeona hii unaipata hapo kwa kubofya kile kidude cha kwanza kilichoandikwa kama kichati hicho kimeonyesha kama kitu kinapanda hapa. Kwa kubofya hii hapa ndo utakuwa unaweka chati hiyo hapa. Na ukitaka chati kubwa sasa kwa ajili ya kufanya analysis, kujua kama soko linapanda au linashuka, basi unabofya hivyo vidude viwili ambavyo vimewekwa hapo candlestick hizo zitafunguka kama hivi. Hapa sasa nafunguka kwa ajili ya kuweza kufanya analysis sasa ya kujua kama hii Mother inashuka au inapanda, umeona. Kwa hiyo hii ni exchange nzuri sana, alafu pia hata ukiangalia hizi graphics zake, indicator nini, hizi candle chart yake, candlestick chart yake, umeona inaonekana vizuri kabisa. Hata ukiangalia MACD umeona iko vizuri, inajionyesha vizuri kabisa yani, umeona inajionyesha vizuri kabisa. Na pia kwenye hii exchange una uwezo wa kuadd indicator zaidi ya moja na unaweza ukaziadd zote kwa pamoja. Kwa mfano hapo naweza nikawa nimeweka moving average na pia naweza nikaweka at the same time Bollinger Band, zote zikawa pamoja, lakini kwenye exchange nyingine huwezi kufanya kama hivyo. Umeona eh? Nikitaka kuitoa na bofya, pia naweza nikaweka moving average na pia nikaweka exponential, zote zikawa zinafanya kazi pamoja. Umeona? Ndio uzuri wake wa hii exchange. Umeona, na pia chati zinaonekana vizuri kabisa. Na pia nikitaka kupata maelekezo au nikitaka kupata taarifa kuhusiana na hii token ya Mother, basi nakwenda kubofya pale sehemu ilikoandikwa info, hapa info. Kwa hiyo nikibofya info, maana napata maelekezo kuhusiana na hii token ya Mother, imekuwa listed lini kwenye hii exchange, imekuwa listed kwenye exchange ngapi. Kwa hiyo utaona hapo inafunguka namna hiyo, ngoja ifunguke. Kwa hiyo huu ndo uzuri wa kuweza kuitumia hii exchange ya gate.io. Ni nzuri sana, hakupa overview kwamba Mother Egg is a meme coin on the Solana chain. Umeona? Kwa hiyo hii ni Ni meme coin katika Solana, umeona, na imekuwa released tarehe 29 mwezi wa 5, maana imekuwa listed huku, umeona hapa issue price ni ngapi, market cap yake, umeona, full diluted market cap, full circulating supply zake ni ngapi, umeona. Kwa hiyo ni ipo kwenye Solana blockchain na imekuwa listed katika exchange 18, umeona. All time high ilifikia mpaka kiasi hiyo, lower, umeona historical price kama unavyoziona hapa, na ukija chini hapa utaweza kupata website zao, umeona, official website, blog website, Twitter account yao kwa ajili ya kwenda kuwa follow, kuangalia je wana followers wangapi, website kwenda kwa ajili ya kuisoma zaidi, kujua hii token inahusu nini. Kwa hiyo ndo iko namna hii hapa, tupo kwenye info na hizo discussion, maanake watu wana discuss vitu mbalimbali kuhusiana na hii project ya Mother. Copy hapa kama unataka kufanya copy trading au kufanya nini, tutabofya copy, alafu pale bot kama unataka create bot. Sasa ukitaka kurudi pale unarudi hapa kwenye market hapa, ukipiga market tunarudi pale kwenye ile chat yetu. Ehe, hapa naona imeshafunguka market kama unavyoiona, imeturudisha tena kwenye chart. Kwa hivi ndo jinsi ya kuweza kuitumia hii exchange ya gate.io. Sasa ukitaka kujisajili kwenye exchange kama nilivyokuambia, link iko chini ya video description. Umeona, utaweza kujisajili na wewe utaweza kuitumia vizuri kabisa kama nilivyoelekeza hapa jinsi ya kuitumia hii exchange. Sasa hapa tunarudi kwenye home, nikirudi home napiga tu hapo, umeona, unaweza kuona vitu mbalimbali vilivyopo. Umeona. Sasa ukitaka kupata kujua labda kujua vitu zaidi kwamba menu ya hii exchange labda iko vipi, umeona, je, P2P naipata wapi au namna gani? Basi unachofanya hizi moment hapa nilikuwa sijaelezea. Hii moment hapa chini inamaanisha hizi ni taarifa, news mbalimbali, analysis ambazo watu wanakuwa wanazitoa kwenye hii exchange ya gate.io ndo unapata hapo, kwa sababu masoko haya ya kifedha wakati mwingine yanakuwa yanaathiriwa na taarifa mbalimbali. Kwa hiyo kwenye moment hapo utapata live analysis ambayo watu wanazifanya au wanaelezea kuhusiana na crypto fulani, umeona, na taarifa mbalimbali, yani watu wanavyoelezea project kuhusiana project fulani, labda token fulani imepanda au imeshuka namna gani, ndio unakuja kuzipata. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kufanya fundamental analysis. Kwa hiyo unaipata hapa kwenye moment. Nadhani hapo nimeeleweka. Sasa ukitaka kupata labda huduma zaidi za kwenye hii, nadhani unapiga pale juu more services. Umeona, utapiga pale juu kwenye alama hiyo ya kinini hapo, utapiga hapa juu kwa ajili ya kupata more services ambayo unakuja kuona hizi ndo huduma zote zilizopo kwenye hii exchange ya gate.io. Umeona wana P2P trading, umeona wana P2P trading hapa, P2P trading ipo. Umeona kuna deposit, utaka deposit, kuna withdraw na pia huku wana OTC bank transfer. Hii ni kwa ajili ya wale ambao wananunua token kwa wingi na kwa kutumia hela ndefu. Ukiingia hapo utapata masharti minimum ya kuweza kutrade kwenye OTC. Umeona, ukija kwenye trade utakuja kupata hizi ni shortcut, wana finance, wana earning, wana about us. Kwa mfano ukipiga trade watakuonyesha trade zao zote zipo, unaweza ukatrade kwa kutumia bot, copy trading, kwa convert. Kuna pia pre market trading. Umeona, yani hapa pre market trading maanake ni ile trading ya, yani unanunua token, umeona.
Kabla haijaingia sokoni, maanake ni ule ununuaji wa awali, maanake unainunua kabla haijaingia, ikiingia basi unakuwa umepata faida. Ndio hiyo masuala ya pre marketing, umeona wana finance hapa, umeona startup, umeona crypto loans, kuna get card, umeona. Alafu kwenye earning ndo kama vile unavyoona hapa, hizi ndo huduma zilizokuwepo na kwenye earning category, umeona kuna earning, kuna simple earning, kuna structured product, kuna dual investment, kuna get wealth, hold and earning, kuna Ethereum staked, kuna auto investment, umeona, na kuna liquidity mining, umeona. Kwa hiyo wanazo mining za aina nyingi, umeona. Na ukisha verify account yako inakuwa kama hivyo, imeandikwa verified. Sasa hii ukitaka kupata hizi sijui P2P unafanya wapi? Unakuja sehemu hii niliwaonyesha hapa juu. Hapa juu ndo unapata more services ambazo zipo kwenye exchange ya gate.io. Gate.io hapo juu kabisa kwenye iko kibofya ndo itakupeleka sehemu ile ambako nimewaonyesha. Kwa hiyo nadhani hapo nimeweza kueleweka. Nawatakia siku njema, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, na pia vile vile usisahau kama unataka kujisajili kwenye hii exchange, na pia vile vile ukitaka kudeposit, kabla sijamaliza, labda mtu anasema sasa nataka ni deposit niweke pesa. Siku zote jamani, unapotaka kudeposit token au USDT zako, unatakiwa uje sehemu hii iliyoandikwa wallet au asset. Kwenye exchange nyingine wanatumia wallet, lakini huku wanatumia asset. Kwa hiyo ukija kwenye asset hapo ndo utaweza kuona sasa, ndo utaweza kuona nini? Ndo utaweza kuona hizo option za kudeposit, kuwithdraw, kutransfer, umeona eh? Kwa hiyo hizi nadhani unaziona hapo kama unavyoziona, kuna deposit, kuna withdraw, kuna transfer. Hizi ndo option ambazo zinapatikana kwenye asset. Je, unataka kudeposit kwenye wallet gani? Umeona eh? Ndo hapa utapiga. Mara nyingi tunapo deposit tuna deposit kwenye spot wallet, umeona, na tunaweza pia tuka withdraw kutoka kwenye spot wallet, na pia kutransfer inakuwa ni humu humu ndani ya exchange kutoka wallet moja kwenda wallet nyingine. Unaweza ukatransfer kutoka kwenye spot kwenda kwenye future, au spot kwenda kwenye margin, au spot kwenda kwenye earning na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndo njia nyepesi. Kwanza mtu anasema nataka ni deposit, pia unaweza ukadeposit humu ukatoa kutoka kama una USDT Binance ukazitoa ukazileta huku. Cha msingi zile procedure za kudeposit au zile hatua ambazo unatakiwa uzifanye wakati una deposit kutoka kwenye exchange moja kwenda kwenye exchange nyingine ziwe unazijua, umeona. Na hapa kwenye YouTube channel yangu kuna video zinazoonyesha jinsi ya kudeposit kutoka nini? Kutoka exchange moja kwenda exchange nyingine. Nilifundisha jinsi ya kudeposit kutoka kwenye Binance, jinsi ya kuwithdraw kutoka Binance kuja Bybit, na kinyume chake ni vile vile pia unaweza uka withdraw kutoka Bybit kwenda Binance. Kwa hiyo utaratibu ni ule ule. Nadhani hapo nimeeleweka, nisifanye video yetu ikawa ndefu sana, lakini hii ni exchange nzuri kama unavyoona hapa jinsi ilivyo. Nikija kwenye new utaona new token ambazo zilizopo zinazofanya na nyingine zinakaribia. Na pia nikija kwenye hizi category, kwa mfano nikitaka nione token ambazo zipo kwenye blockchain ya Rune tu peke yake, utaziona hapo zinafunguka, ndo hizo hapo. Hizi ndo zote ni Rune. Sasa ukiona ambazo zinafanya vizuri unataka kuzimonita, basi unazichagua na kuziweka kwenye favorite yako. Kwa mfano labda nikitaka kama huyu robo nimweke kwenye favorite, naibonyeza tu hivi yenyewe. Nikishaibonyeza inatokea hiyo option, umeona, add to favorite au pin. Kwa hiyo mimi nasema na add to favorite, basi huyo tayari anakuwa yupo kwenye favorite yangu, umeona. Kwa namna ukija kutaka kuona token zilizopo kwenye BRC20, hizi zote unaziona. Kwa hiyo wana token nyingi mno, nyingi mno na nyingi zinafanya vizuri. Ukitaka kuona artificial intelligence, hii nilikuwa sijawaonyesha, ndio maana nimeona niwaonyeshe. Unaziona hapa ambazo zinavyokuwa zina perform, zipo nyingi mno, umeona. Meme token, kama ni mpenzi wa kutrade meme token au kununua token kwa ajili za kuhold ili zikipanda zikupe mapesa mengi, basi humu anazo meme kama zote hizi, zote unazoziona hizi ni meme token zote hizi, na nyingine huwezi ukazipata kwenye exchange nyingine yoyote, ziko huku tu.
Kwa hiyo huu ndo uzuri wa kuitumia hii exchange ya gate.io. Kwa hiyo ukishajisajili uta verify account yako kwa kutumia kitambulisho cha NIDA au kwa kutumia ID card ya NIDA au kitambulisho cha kupiga kura, unaweza uka verify. Kisha kuwa verified, basi utaweza kudeposit. Na pia unapokuwa unafungua, unapotaka kuja kufanya trading, watakuhitaji uweke funding password. Kwa hiyo kuna login password na kuna funding password ambayo hii itakuwezesha wewe kwa ajili ya kutrade, na hata pia utakapokuwa unataka kuwithdraw itabidi uweke, na hizo password zako zitofautiane, lakini uwe unazikumbuka. Login password ni ile ukitaka mfano ukilog out unaweza ukalog in, haina tatizo, lakini funding password hii ni inakuwa ni one time, yani ambayo ni password ya mara moja, kwamba unapokuwa unafanya trading huku lazima uweke funding password. Kwa hiyo iko pia unatakiwa ujue. Kwa mfano ukifungua tu kwa mara ya kwanza unataka kufanya trading, watakwambia ingiza funding password. Kwa hiyo funding password ni rahisi, utaingiza, lakini hakikisha password zako hizo unazikumbuka. Kwa hiyo utakuwa na password za aina mbili, kuna login password na kuna funding password. Nimeona nikielezea kwa sababu kinaweza kikatokea alafu ukashindwa kujua kwamba hii funding password ni namna gani. Hiyo inakuja hapa, unataka kufanya trading yoyote lazima uweke funding password. Nadhani hapo nimeeleweka. Nawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asanteni sana. Ni mimi mwalimu wenu Crypto Educator. Na pia vile vile kama unataka kujifunza masomo haya kwa ukaribu zaidi kwa kufundishwa na mimi mwalimu wako Crypto Educator, basi nafundisha kwa gharama nafuu sana. Namba zangu za simu ziko kwenye video description. Nitafute nipigie, nitafute kwenye WhatsApp, nipigie tuongee, nikuelekeze jinsi gani ya kuweza kunipata mimi kama wewe upo Dar, na pia kama wewe mkoani unataka kujifunza haya, basi vile vile tunaweza tukawasiliana na nikakupa njia nzuri ya wewe kuweza kusoma huko huko ulipo mkoani na ukafundishwa na mimi online. Asanteni sana na watakia siku njema.